Kwa majina naitwa Mwalimu Ezekiel Lucas Baida, ni mwalimu wa shule ya sekondari Laja. Shule yetu ni mpya, mwaka huu ndio tumeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, na hadi sasa tumepokea wanafunzi 24 na bado tunaendelea kuhamasisha wazazi. Tumeshafanya vikao mara mbili ili na kuhamasisha wazazi ambao bado hawajaleta wanafunzi hapa shuleni waweze kuwaleta. Shule yetu ina madarasa mawili yenye mikondo minne. Pia tuna jengo la utawala na vile vile tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi walimu ambao tupo hapa hatuteseki, tuna nyumba ya walimu ambayo imekamilika ambayo ni 2 in 1, ambayo walimu pia hatuishi maeneo ya mbali na wala hatujapangisha vyumba huko mtaani, tupo hapa maeneo ya shuleni. Tunaishukuru serikali ya rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta hii shule hapa Laja, na pamoja na hayo pia tunamwomba mama naye aweze kutupatia bweni ambalo linaweza likasaidia wanafunzi hao wanaotoka mbali wakakaa bwenini, kwa sababu maeneo wanayotoka ni mbali, pia kuna wanyama.
Kwa jina mimi naitwa Kusema Korai, mwanakijiji wa kijiji Laja. Hii mradi wa shule hii ya sekondari Laja imetunufaisha kweli, kwa ujumla imetusaidia sana sana. Kipindi cha nyuma tunaenda Kanze, watoto wetu wanaenda Kanze, wanahangaika kweli, mafisi tena makorongo. Kwa ujumla tunamshukuru hata kwa kutengeneza madaraja mawili huku kwetu Laja na hii shule ya sekondari. Kwa ujumla tunamshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kweli kabisa sisi tuna shukrani kubwa kutoa hapa Laja kwa ujumla, maana hii bahati hatujaitegemea kwa kweli. Kwa ujumla tunamshukuru sana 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 Samia Suluhu Hassan. Tunataka tuongezee tena mabweni hapa shule yetu, maana watoto wengine wanatoka mbali huko Korongo, wanapita huko Korongoni, hata sasa huko Umba wanapitia korongo kubwa huko mbele. Sasa kipindi cha masika ni shida. Hata huko kwetu ni porini kidogo, pori iko sehemu chache, kuna wanyama wengi wanapita pita, hata watoto wetu wanapita kwa mashaka. Tunaomba tuongezee mabweni mawili. Tunamshukuru kabisa rais wetu Samia Suluhu Hassan.